Karibu sana mtazamaji wa Uhondo Online TV ili uweze kupata habari mbalimbali. Mimi naitwa Fadhili Komba na hii ni Uhondo TV. Jukumu letu ni moja tu, kukujuza kila kitu ambacho kinaendelea kutokea sehemu mbalimbali. Ninayo taarifa kutoka wilayani Ludewa kufuatia malalamiko yaliyotolewa hivi karibuni na wananchi wa kata ya Luhuhu na Manda zilizopo wilayani Ludewa mkoani Njombe juu ya adha wanazozipata kwa kutokuwepo na daraja pamoja na kivuko, imepelekea naibu waziri wa ujenzi na uchukuzi Mhandisi Godfrey Kasekenya kufika katika eneo la ujenzi wa daraja hilo.
Lazima tu wananchi niwaambie ukweli. Mimi hapa leo nimepumua kufika kwangu hapa, yaani nimepumua bwana, nimetimiza ulichokuwa unanisumbua. Leo niko mto Ruhuhu, daraja ya Ruhuhu, tumemalizana.
Joseph Kamonga ni mbunge wa jimbo la Ludewa, hakusita kumweleza naibu waziri huyo.
Nilikuja lakini vile vile nilipiga simu sababu niliambiwa linasimamiwa na TANROADS Ruvuma. Nikampigia simu yule wa Ruvuma akanipa mwendelezo wa taarifa. Lakini na wewe pale bungeni kuna siku nilikufuata ukanidirect kwa katibu. Wale wachuuzi kutoka mkoa wa Ruvuma walikuwa wanategemea sana hizi pantoni ambazo wameziona pale, kwamba wakinunua wanapakia kwenye vivuko zinavushwa. Sasa mwaka huu vivuko ndo vile vimenasa pale, kwa hamna namna yoyote ya usafiri. Labda mwenyekiti wa kijiji, kwa sababu mheshimiwa waziri yuko hapa, yale ulionieleza mimi mueleze hapa aweze.
Naam. Kwa majina naitwa Alphonse Mbeya, ni mwenyekiti wa kijiji hiki cha Kipingu. Mheshimiwa Waziri, ni kweli wananchi wa kijiji cha Kipingu, Ilela na Ngelenge na kata nzima tuna matatizo juu ya kivuko. Kivuko kile pale kinafanya kazi kwa muda wa miezi 4 tu, kwa sababu inapofika mwezi wa 5 kinafanya kazi, ikifika mwezi wa 9 hakifanyi kazi mpaka tena mwezi wa 8. Wananchi wote wa kata hii ya Ruhuhu, hususani wananchi wa kijiji cha Kipingu, wanategemea hospitali ziko pale Lituhi, nyingine ziko Peramiho, na kina mama wengi huwa wanajifungulia hospitali ya Lituhi. Wakati mwingine, kwa mfano muda huo kivuko hakifanyi kazi, huwa akina mama wajawazito hujifungulia pale kwa sababu ya kutokuwa na kivuko. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, niombe, tunaona kivuko kile si kinafanya kazi kwa muda wa mwaka mzima. Kwa hiyo sisi tunaomba kikubwa, tunaomba daraja hili liweze kuisha. Tuna imani leo waziri wa ujenzi, waziri husika umefika, kilio hiki cha wanakipingu na wanakata ya Ruhuhu utakisikiliza.
Haule, ni mkazi wa kijiji cha Kipingu. Kwa kweli waheshimiwa, tuna shida akina mama tunazalia njiani kutokana na usafiri mgumu, na hapa mtoni hapa masika yanajaa maji, huwa hatuwezi kuvuka. Maji yanajaa kiasi kwamba hata wavushaji hawawezi wakavusha. Kwa kweli hali inakuwa ni nzito, watu tunajifungulia njiani, watu tunafia njiani, tunakosa usafiri. Waheshimiwa, tunaomba msaada, tuko chini ya miguu yenu, tunaomba usafiri utusaidie katika kijiji chetu.
Atanas Haule ni diwani wa kata ya Luhuhu na Josiah Luoga katibu wa siasa na uenezi CCM wilaya ya Ludewa walikuwa na haya ya kusema.
Sisi tukilima huku tunakwenda kupeleka mavuno Songea, ndiko waliko wateja wetu, hasa wilaya Mbinga na Songea mjini. Na pili, vifaa mbalimbali vya madukani vinavyotoka tuseme vya viwandani, tunapata huduma hii kutoka wapi? Songea. Ndio vinaletwa madukani kama sabuni, mchele na vitu vingine vyote ambavyo vinatoka madukani. Kwa hiyo kukosekana kwa hii daraja kunatufanya hata maisha yetu yawe magumu sana, kwa sababu bidhaa zikiletwa zinakuwa sababu kuvuka hapa unashusha kwenye gari, unapakia kwenye mtumbwi, tena unashusha kwenye mtumbwi, unapakia kwenye gari, kwa hiyo lazima unakuta bei inafanya nini? Inapanda, na maisha yanakuwa magumu sana.
Majina yangu Josiah John Luoga, katibu wa siasa na uenezi wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ludewa. Sisi kama Chama cha Mapinduzi tunajivunia kuwa na mama yetu Samia Suluhu Hassan kwamba tayari ameonyesha nia ya dhati kuendelea kuiboresha wilaya yetu ya Ludewa. Mheshimiwa Naibu Waziri, daraja hili ni kiungo kikubwa kama ulivyoelezwa na ulivyoeleza mwenyewe kati ya mkoa wa Njombe na mkoa wa Ruvuma.
Wananchi hawa ni wakulima na wavuvi, wanaingiliana na wanaoleana, wana mahusiano ya karibu sana. Lakini kubwa kuliko yote, hii daraja ni daraja la kimkakati ambalo lipo kwenye mpaka wa nchi na nchi za Msumbiji na Malawi. Kwa hiyo tunatamani sana kwa ajili ya usalama likamilike, lakini kwa ajili ya wananchi hawa likamilike ili waweze kuona manufaa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Lakini pia tunakushukuru Mheshimiwa Naibu Waziri, umekagua barabara kutoka Lusitu mpaka Mawengi, mradi unaendelea. Tunaona kasi pale nyuma ilisimama, lakini sasa hivi inakwenda vizuri. Tunawashukuru sana Wizara ya Ujenzi, mnatia nguvu na mnatupa sisi nguvu ya kuambia wananchi hawa kwamba mama anaweza, mama anaweza, hawezi.
Aidha, kwa upande wa naibu waziri huyo aliwafuta machozi wananchi hao kwa kuwapa habari njema za kukamilisha daraja hilo.
Wananchi niwaambie ukweli, mimi hapa leo nimepumua kufika kwangu hapa, yaani nimepumua bwana, nimetimiza ulichokuwa unanisumbua. Leo niko mto Ruhuhu, daraja la Ruhuhu, tumemalizana. Mheshimiwa dadangu Injinia Stella Manyanya, ambao ili daraja linawafanya wapambane pamoja, na mara kadhaa huwa wananiita, tunakaa pamoja kusema ufike ukaone adha ambayo ipo, na wao wanasema wanaunganishwa na hili daraja.
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo nina uhakika na mimi kwamba tena utakuwa ni ukorofi tu ambao umepitiliza, kama tena utauliza maswali ya nyongeza daraja daraja. Mimi nimefika kama nilivyoahidi. Nataka niwahakikishie wana Kipingu na wana Ruhuhu, hili daraja ni kweli lina muda mrefu, lakini mama anasema kazi kazi manake hakuna kitakachobaki nyuma.
Iendelee. Iendelee.
Kila kilichopangwa, na ukisoma kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi, ni kati ya madaraja ambayo yameainishwa lazima yakamilishwe katika awamu hii, lazima yakamilishwe. Wewe nenda kasome ilani, utalikuta hili daraja linatamkwa. Na kwa ahadi ya mama aliyoahidi yeye mwenyewe, leo ndo Sterling mwenyewe wa nchi, hakuna kinacholala. Na mimi nadhani niko na mkuu wa TANROADS hapa ambaye anasimamia hizi barabara na huu ujenzi. Habari tu ni njema kwamba shughuli za ujenzi huu zimekamilika. Kilichokuwa kimebaki ni kuleta vifaa vya hapa juu. Atasoma taarifa, lakini tunavyoongea vifaa vyote vya juu vimeshalipiwa. Muda wote ndani ya wiki ngapi? Ndani ya wiki mbili vitaanza kusafiri kutoka Dar es Salaam kuja hapa, na wataalamu watakuja wengi sana kwa ajili ya kufunga daraja la aina yake la hivyo vyuma, ili sasa tuwe tumeiunganisha Ruvuma na mkoa wa Njombe kupitia hili daraja la Ruhuhu. Kwa hiyo tunategemea tutakuwa tumeachana tena na masuala ya vivuko. Itakuwa kwa raha zako tu, ukitaka usiku, asubuhi, ukitaka kufanya nini, we pita tu.
Asante. Asante.
Hii ndo kazi ya Mama Samia Suluhu Hassan. Kazi kweli inaendelea. Kwa hiyo cha muhimu sisi tunasema hii daraja inaenda kukamilishwa kwa sababu kila kitu sasa kipo. Muhimu tutaomba daraja likisha kamilishwa ili sasa mlilinde, kwa sababu kuna maeneo ambayo madaraja yakishajengwa kunakuwa na vyuma vingi, mwingine atafungua, mwingine atafanya nini, atapitisha mifugo mahali pasipotakiwa, ili mradi tu hilo daraja liwe na muda mfupi. Ni daraja ambalo ni gharama, linagharimu takriban bilioni 6.1, bilioni 6.1 litakapokuwa limekamilika hili daraja.